Naitwa Mhandisi John Magori, ni meneja wa TARURA wilaya ya Ilala. Hapa kwa sasa hivi tuko mtaa wa Mindu, kwa maana barabara ya Mindu, na kuna ujenzi ambao unaendelea, na kwa kumbukumbu zako ulipita hapa na uliona hali ilikuwa sio nzuri, lakini kwa sasa kutokana na ujenzi ambao unaendelea, naona sasa hata magari unaona yanapita vizuri tu, na tuko kwenye hatua ya CRR kwa maana ya kuweka tabaka ambalo mwisho wa siku linapokea lami. Sasa ni hatua nzuri ukilinganisha na tulikotoka. Hapa tuko kwenye barabara ya Jangwani. Barabara hii ilikuwa na eneo korofi kama unavyoona. Sasa kwa maeneo korofi kama haya tumeamua kuweka zege ili kusudi kudhibiti kabisa, na utaona kwenye barabara zingine pia. Kazi hizi tumezianza kwa kipindi hiki ambacho tayari mvua zimeshakatika, na tutahakikisha maeneo yote ambayo yalikuwa na changamoto yanakwisha, lakini yale maeneo mengine ambayo tumekata viraka kwa ajili ya kuziba alafu na kufanya overlay kwa maana kuweka lami nyingine juu. Kwa sasa tuko kwenye barabara ya Mafia na Jangwani. Zinapokutana barabara ya Mafia na Jangwani, kulikuwa kuna changamoto ya maji taka kwa maana ya miundombinu ya wenzetu wa DAWASA, lakini tumeshirikiana nao, wameshafanya marekebisho, na ukiangalia pale sasa hivi kuna chemba iko pale ambayo chemba mpya ambayo wameijenga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji taka yote yanaingia kule. Lakini unavyoona tuko katika hatua ya CRR. Lakini pamoja na hatua ya CRR, ukiangalia pembeni mifereji hii nayo inahitaji matengenezo. Kwa tukimaliza eneo la ujenzi wa barabara tunaingia kwenye eneo la ujenzi wa mifereji. Na adha hii yote ambayo ilikuwepo sasa hivi haitakuwepo tena. Hapa tuko kwenye barabara ya Lindi ambayo ni moja ya barabara ambazo ziko katika mradi wa DMDP 2. Barabara hii iko kwenye matengenezo kama ambavyo unaona, na mkandarasi amekwisha anza Harrison. Lakini ni barabara ambayo ni barabara kubwa ambayo inaunganisha barabara za Kawawa, Uhuru, lakini pia inasaidia kupunguza foleni katika hizo barabara kuu mbili ambazo nimezitaja. Changamoto kubwa ambayo iko hapa kwanza ni miundombinu ya maji taka. Miundombinu ya maji taka, ule mfumo haupo hapa. Sasa ukiangalia majengo yote unayoona hapa, wananchi wameunganisha katika mfumo wa maji ya mvua. Ndio maana ulikuwa unaona maji taka yanakuwa yanajaa barabarani, kwa sababu ule mfumo wa maji ya mvua sasa unakuwa umezidiwa. Sasa kwenye ujenzi ambao tunaufanya hapa, tunakutana na mfumo huo wa maji taka ambao unatoka kwenye nyumba ya mtu unaingia kwenye mfumo wa maji ya mvua. Tumejaribu kuwaelekeza sasa mtu mmoja mmoja ambaye amefanya kosa hilo ahakikishe kwamba anaangalia namna gani ya kukonteni au kuwa na kuyahifadhi yale maji taka asiingie kwenye mfumo wa maji ya mvua. Lakini kingine kizuri ni kwamba tumewasiliana na wenzetu wa DAWASA ambao wanahusika na mfumo wa maji taka. Tumewaambia sasa hivi tumeanza mradi, kwa na wenyewe waangalie fursa hiyo namna ya kuweka mfumo wao wa maji taka katika haya maeneo ambayo hayana mfumo wa maji taka ili kuondokana na changamoto hii.
Mimi naitwa Haji Bechina, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Karume, kata ya Ilala. Kwanza nipongeze serikali kwa kazi kubwa wanaofanya. Leo tunaona barabara nyingi zinajengwa katika kata yetu ya Ilala na maeneo mengine katika jimbo hili la Ilala.
Lakini tuna changamoto kubwa la maji taka ambayo mifumo ya maji taka hakuna. Na ukiangalia hizi nyumba nyingi zimechukua mifumo ya maji taka katika storm water. Sasa tunajikuta tuna changamoto. TARURA anakuja anajenga barabara, DAWASA mwenye barabara mwenye maji taka haonekani. Je, hatujajua hizi changamoto tunamaliza vipi? Lakini mimi nawashauri TARURA washirikiane na DAWASA ili kuenda kuweza kutatua hili tatizo. Wakati hizi barabara zinaanza kujengwa, DAWASA aje aweke mfumo wake ili maisha yaendelee.
Tumepewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI, Mheshimiwa Mchengerwa, kufanya usimamizi wa karibu na wa kina katika ujenzi wa barabara hizi za DMDP, lakini pia pamoja na barabara zingine, lakini pia na mtendaji mkuu wa TARURA pia amekuwa akielekeza mara kwa mara pamoja na meneja wa mkoa wa Dar es Salaam. Hao wote viongozi wetu wamekuwa wakituelekeza usimamizi hasa kwenye maeneo yetu ya wilaya ambao sisi ndio tunasimamia sana miradi hii ya DMDP, miradi ya ujenzi wa barabara chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia, lakini pamoja na miradi ya ujenzi wa barabara kwa fedha zetu hizi za ndani na fedha hizi za makusanyo ya ndani ya halmashauri. Na hapa tulipo tuko kwenye moja ya barabara ambazo zinajengwa kwa mradi wa DMDP, barabara ya Lindi. Kama ambavyo umekagua umeona ujenzi unaendelea, umeanza, na tumeona pia maeneo ya Upanga ujenzi pia unaendelea kwa barabara ya Kalenga, Mtitu na maeneo mengine kama Kivule, Msongora na Kiwalani. Zote hizo wakandarasi wamekwisha ingia maeneo yao ya kazi. Maelekezo ambayo tumepewa ni kuwasimamia wakandarasi kwa karibu na kuhakikisha kwamba wanatekeleza kazi hizi ndani ya muda uliopangwa kwenye mikataba, kufanya kazi kwa ubora na kuhakikisha kwamba kazi zote zinakamilika kama zilivyopangwa. Na hapo unavyoona utekelezaji umeanza kwenye hili eneo la mtaa wa Lindi. Barabara ya Lindi ni barabara ambayo ni muhimu sana. Ni barabara ambayo inaunganisha barabara kuu, barabara ya Kawawa, inaunganisha barabara ya Uhuru, inaunganisha pia barabara ya Morogoro, kwa maana ya kwamba inasaidia kupunguza msongamano wa magari. Na barabara zingine zote ambazo zinajengwa ndani ya jiji la Dar es Salaam, hasa mjini kati, ni barabara zote ambazo ni muhimu ambazo zitasaidia kupunguza msongamano wa magari. Kwa hiyo tuna usimamizi wa kandarasi na tutahakikisha kwamba utekelezaji huu unafanyika kwa wakati na kuhakikisha kwamba barabara zingine zote ambazo hazijengwi kwa wakati ambapo barabara zingine zinajengwa ziweze kutumika kama maeneo ya kupunguza foleni. Kwa kuwa tuna miradi mingine mikubwa kama BRT ambayo yote pia ina hizi barabara ndogo zinalisha. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba hayo maungano yote zinakuwa foleni isiweze kuwepo katika maeneo yale ambayo ujenzi unatekelezwa. Na niseme tu kwenye utekelezaji wa mradi huu wa Benki ya Dunia tunashirikiana na wenzetu wa taasisi zingine, tunashirikiana na DAWASA kwa karibu, shirikiana na TANESCO, TTCL na wengine wote ambao miundombinu yao iko ndani ya barabara zetu. Ndio maana unaona hata kwenye hili eneo la barabara ya Lindi ambako hamna mfumo wa maji taka, kuna changamoto kubwa sana ya maji taka, ambapo kila anapofanya ujenzi, kila ambapo tunapochimba unakutana na maji taka. Tumekwisha wasiliana na wenzetu wa DAWASA waangalie ni jinsi gani ya kufanya kwa haraka waweze kuweka miundombinu yao ili kusudi barabara zikishajengwa kusiwepo tena na kukatakata hizo barabara bila sababu na kusababisha uharibifu ambao haukutakiwa kufanyika. Na nitumie nafasi hii kutoa rai tu kwa wananchi hasa wa maeneo ambayo barabara hizi zinajengwa na kuwaomba wao wavumilivu, kwa sababu ujenzi unakuwa pia na changamoto, kunakuwa na usumbufu saa zingine. Kwa kuwa na uvumilivu, hizi barabara serikali imetoa fedha nyingi sana ili kusudi barabara hizi ziboreshwe kwa kiwango ambacho kinatakiwa, kuwaondolea adha ambao wamekuwa nayo kwa muda mrefu sana. Na pia pale ambapo kunaonekana kuna changamoto wasisite kuwasiliana na sisi, ofisi zetu zinafanya kazi muda wote ili kusudi tuweze kutatua zile changamoto ambazo zipo.
Let it go.